Mtazamaji wa Stein TV, ninayo furaha kubwa kuzungumza na wewe kwa sababu nimefika katika himaya ya Mtakatifu Somo wangu mimi Amos Muzeyi. Ni katika himaya ya Mtakatifu Yohane Maria Muzeyi, ni kutoka kituo cha hija cha Kishomberwa, Minziro, wilaya Misenyi, mkoani Kagera. Na leo tuko hapa kuungana pamoja na waumini wa Katoliki pamoja na Wakristo ambao wanafika hapa kwa ajili ya kufanya hija kwa heshima ya Mtakatifu Yohane Maria Muzeyi, ambaye ni mtakatifu katika kanisa Katoliki, miongoni mwa watakatifu ambao waliuawa miaka ya 1886 wakifia imani ya dini Katoliki, wakifanyiwa udhalimu na utawala wa aliyekuwa mtawala katika falme za Uganda Kabaka Mwanga mwaka 1886.
Mimi naitwa Mwalimu Longino Spirito. Kwa kweli ndugu mtangazaji, pamoja na waamini wote, nina furaha kubwa sana sana sana. Nimeweza kutembea kilomita karibia 90 kutoka nikaja hapa kwa ajili ya utukufu Mtakatifu Yohana Maria Muzeyi, na mimi kujizolea baraka ambazo zitanisaidia kuweza na mimi kufanikisha katika maisha yangu. Sababu Yohana Maria Muzeyi yeye alikuwa ni mchaji wa Mungu, lakini yeye alikuwa ni mponyaji. Sasa kwa namna ya kuja hapa, nimekuja na matatizo yangu mengine ya kimwili, ya kiroho. Nimekuja kumwomba Mtakatifu Yohana Maria Muzeyi anisaidie kuweza kulinda mimi, kulinda mwili wangu, kulinda roho yangu na kulinda familia yangu katika kupata neema za kufika kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kumpata Yohana Maria Muzeyi, shahidi wetu wa kwanza Tanzania. Mimi Yohana Maria Muzeyi ameshanitendea mengi, amenitendea miujiza, mambo mengi kwa Yohana Muzeyi. Kwa kweli siwezi kusema, namshukuru sana. Na kila Ijumaa ya mwezi mimi kutoka kanisani pale, mimi mtu hapa Minziro. Hehe. Naomba tuka pale kanisani na mume wangu tunateremka nakuja hapa kila Ijumaa ya mwezi. Nakuja kumshukuru na kumuomba tena. Na kweli namshukuru sana Yohana Muzeyi.
Kwa kweli nina furaha kubwa kuona watu wanatoka Dar es Salaam, wapi Arusha na wapi, hata mkoa mzima wa Kagera, kuona kwamba wanakuja kuiji hapa na kuchota neema. Maana hapa kila mmoja watu wanakuja kutoa ushuhuda wao na nini. Huyu ni mtakatifu aliyefia dini na ni mtakatifu wa kwanza katika wale watakatifu 22 wa Uganda, na kuona kwamba mtoto wetu, mwana wetu aliyekulia hapa akalelewa hapa kwenye mazingira ya kawaida, kuona anakuja kufia dini na kutangazwa kuwa mtakatifu.